Mwana wa Mungu mwenye kusumbuliwa na matatizo mbalimbali kama vile
nguvu za ukoo, nguvu za matambiko, wale waliorogwa na kunenewa mabaya kama vile kutopata mafanikio ya kazi, uzazi, biashara, kutokuoa au kutokuolewa,
wanaosumbuliwa na nguvu za giza, wale wenye magonjwa sugu yaliyoshindikana mahospitalini na kwa waganga wa kienyeji.
Sasa sema shida zimekwisha. Mtumwa wa Mungu Prophet James Ndayishimiye ameletwa kwetu na Mungu mwenyewe kwa ajili ya kusaidia matatizo hayo, tena bure kabisa, bila senti yoyote.
Prophet James Ndayishimiye ana uwezo na kalama kubwa ya kuponya hata kwa njia ya simu. Anakuombea na unapona kabisa.
Prophet James Ndayishimiye yeye anaishi Marekani, lakini ana uwezo wa kukuombea popote ulimwenguni. Mpigie sasa kwa simu namba
+15618720664.
Kwenye mtandao wa TikTok wanapatikana kwa jina la Prophet James Ndayishimiye.
Lakini pia WhatsApp namba anapatikana kwa namba ifuatayo: +15618720664.
Pia anapatikana katika YouTube account kwa jina la
Prophet James Ndayishimiye.
Unasubiri nini? Karibu sasa kwa Prophet James Ndayishimiye.
Ukutane na nguvu ya Mungu aliye hai. Nyote mnakaribishwa.
Mpenzi wangu Isabela.
Abe?
Mbona siku hizi kama unizingatii mama yangu, shida nini?
Unajua Nikinda? Mwenzio nakupenda sana. Ila tu wewe tu jinsi unavyojiweka mimi sipendi. Ndio maana nakuwa mbali na wewe. Yaani shule ufiki, unajiweka tu mchafu mchafu mtaani.
Nikuahidi kitu kimoja mpenzi wangu. Kuanzia leo na kuendelea, na kuahidi nitabadilika mdogo mdogo. Kwa hilo hata usijali.
Basi sawa, nitafurahi kama ukibadilika.
Kweli?
Afu nitakupenda sana.
Usijali, sema nini? Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Isabela. Samani. Kuna hela hii hapa nataka nikupe. Baadaye ukitoka zako skulu utapitia pale sokoni nichukulie mamboga mboga nini utanipitishia pale nyumbani. Mimi nikitoka baridi nisisumbuke. Nikupika tu. Shika hela hii hapa. Shika hela. Sikiliza wewe. Mbona ondoka sasa? Kumbuka pale madama aliongeaje pale? Aliongea kwamba sisi tu ni kama ndugu, tumeshakuwa ndugu tayari. Mimi ni kama kaka yako. Vipi wewe? Alafu mimi nakuagiza alafu na unakatalia. Kivipi sasa? Chukua hela hii hapa. Baadaye unizingatie pale sokoni.
Isabela.
Yes, madam.
Nataka kukuagiza. Mpelekee Batiboi hela. Amesema ajisikii vizuri.
Sawa madam, lakini kule atanipeleka nani sasa?
Kuna rafiki yake yuko pale nje, amemwachia pikipiki. Ndiye atakaye kupeleka.
Sawa.
Wai basi.
Isabela. Unajua wewe siku zote unakujaga hapa unaondokaga hivyo hivyo. Sasa leo mimi sitaki iwe hivyo ujue. Usije ukatoka hapa ukaenda kunitangaza huko sijui nimeenda kwa Batiboi getoni kwake. Oh, nimeondoka hivyo hivyo na njaa, mimi sitaki itokee hivyo ujue. Kwa hiyo naomba upokee kwa moyo wako wote. Kuwa na amani kabisa, jisikie upo nyumbani, usiogope. Sawa? Uchukua kunywa tu.
Hamna, niko sawa tu.
Samahani. Naomba upokee juisi basi. Chukua. Kunywa. Yaani wajisikie upo nyumbani. Maisha, usiogope kitu chochote kile.
Unaionaje? Asante.
Bati ndio kunifanyia mimi hivi. Bati.
Isabella, Isabella mama, hola. Isabella, Isabella mama, hola.
Bwana Fredi. Unajua ni mimi napenda sana kukushukuru kwa sababu ile dawa ya jana ulionipatia. Nilivyotoka tu pale tulivyoachana, nilivyoingia tu ndani nilivyompatia ile dawa kanywa. Kaisi kabisa nimeshafanikiwa katika jambo langu. Kwani 100% sasa ile dawa itakuwa imefanya vizuri sana. Kwa sababu yani mazingira niliyomkuta nayo. Oya, yupo freshi, yani alikuwa safi kabisa, ni mwanamke ambaye yani hajawahi pakuliwa hata kidogo.
Au sio mwanangu?
Ushaona.
Au kuniangusha?
Mimi siwezi nikakuangusha. Na nitake tu kukushukuru sana. Unajua nini, marafiki wachache sana wenye moyo kama wako. Umeshaona, umenisaidia vizuri sana na nimeshafanikiwa.
Mwanangu, ujue nini, we familia, mimi siwezi nikakutupa. Si unaelewa tena eh? Tumetoka mbali. Kwa vitu kama hivyo, vitu vidogo vidogo lazima tuvisolve.
Ndio.
Kwa hamna shida.
Ni sawa, ndio hivyo, kwani 100% nimeshafanikiwa. Nakushukuru sana. Isabella.
Hivi mwanaume una akili kweli wewe? Hivi unavyoniona mpole na kuheshimu ndio maana unanifanyia haya yote? Wewe ndio kuninywesha ile sijui midude gani mimi nimekunywa kunifanyia mambo yako ya ajabu.
Hebu njoo tuongee kwanza.
Uongee na nani?
Lakini Isabella, mimi sijafanya kwa ubaya.
Na hizi taarifa zote lazima nitazifikisha kwa madam.
Ama usifikie huko. Hebu njoo tuongee. Nakuomba tafadhali.
Uongee na nani?
Yaani sijui hata nisemaje. Nimetokea kukupenda, kukujali, kukuamini. Yaani imetokea ni kama bahati tu.
Madam, unajua siwezi kuficha ukweli siku zote, kwa sababu naamini ipo siku utaujua tu. Acha tu niseme.
Madam.
Yes.
Kuna mgeni wako.
Mgeni?
Yes.
Isabella, tutaongea kati.
Madam.
Samani madam.
Yes.
Naweza kukuuliza?
Niulize tu mwalimu, hakuna shida.
Sawa. Hivi wewe utakuwa umerenew kitambulisho?
Oh, kitambulisho.
Ndio.
Mwalimu, kitambulisho ninacho. Nilikitunza vizuri sana.
Mwenyewe nimekitunza toka muda tu ninacho.
Oh, kwa hiyo kuna nikumbusha.
Nilikuwa nakukumbusha, si unajua mambo ya muhimu haya.
Ni kweli kabisa.
Ndio.
Okay.
Na kuna jambo nimekumbuka. Naweza kuuliza tena?
Ndio.
Hivi huyu bodaboda wako huyu, naona ni kama ukaribu umezidi sana. Hivi unamwamini?
Mimi bodaboda wangu namwamini, maana yule pale namchukulia kama ndugu yangu, yani kama familia.
Eti.
Sasa ulivyoniambia umwamini, umwamini kivipi yani?
Kwa sababu naona wameweka maziwa sana na Isabella.
Oh. Nimemweka karibu na Isabella kwa sababu yule bodaboda namwamini sana. Pia nawachukulia kama wadogo zangu. Kwa hawezi kufanya chochote. Yule bodaboda ni mstaarabu, msikivu. Hivyo hawezi kufanya chochote. Pia wanaheshimiana sana.
Kwa dunia leo hii?
Amna mwalimu, usichukulie hivyo.
Sawa, mimi sina shida.
Sawa.
Isabella, Mbona siku hizi ni kama umebadilika sana, yani haupo kama mwanzo. Kwa sababu ni sasa hivi yani umeacha kabisa kunitembelea magetoni kwangu. Na sijui mimi nimekukosea nini. Kwa nini lakini unanifanyia hivyo?
Kwani hujui kama mimi mwanafunzi?
Sawa, najua wewe ni mwanafunzi, lakini siku moja moja sio mbaya. Please, nakuomba basi kwa siku ya leo ningeomba uje, kwa sababu nina mazungumzo ya muhimu sana.
Sidhani kama itawezekana leo. Vipi?
Hapana. Unajua ni sasa hivi mimi siko sawa kabisa. Mawazo muda wote, leo unanifanya mimi nikuwaze yani. Nashindwa kabisa nikuelewa ni kwa nini lakini.
Amazing J.
Habari?
We njoo hapa. Njoo. Isabela. Unaweza kuniambia unatoka wapi?
Nitoka zangu nyumbani kupika.
Ah, nyumbani? Kwa hiyo saizi unapika mchochoroni.
Isabela, Isabela mama, hola. Isabela, Isabela mama, hola. Isabela,